Sikiliza, katika maisha yetu tuna uhuru sana. Tuna uhuru kabisa ambayo Mungu huo ametupendelea. Tunaweza tukaamua sisi wenyewe, au mimi mwenyewe, au wewe mwenyewe umpende huyu Mungu. Na unaweza ukasema mimi sitaki kuambatana na huyu Mungu, na ukafanya shughuli zako na Mungu akakuacha tu. Na ukaona maisha ni yako vizuri tu. Inawezekana hauna utofauti kati ya yule ambaye anamtumikia Mungu na wewe. Ndio maana leo hii mtu ukimwambia wewe achana na hayo mambo, hebu mrudie Mungu, anakuta hakija kwa Mungu au watu wa Mungu wenyewe anawaona yuko sawa sawa, na inawezekana hali ya kawaida kibinadamu yeye yuko juu zaidi kuliko hata mtu wa Mungu. Kwa hiyo anaona kwamba hakuna usamani. Tena akimwona mtu wa Mungu yuko labda akaona katika viwango akafananisha, hawezi kunipata kwa chochote. Mimi nimezingirwa na kila kitu, nina nyumba, nina gari, kila kitu ninacho. Wewe mtu wa Mungu, bahati mbaya hauna kitu chochote. Lakini Mungu anasema, yani ule ufalme wa Mungu tu ni bora yani kuliko hivyo vyote. Lakini yeye kwake hivyo huo ufalme wa Mungu si hauoni na hana tumaini nalo, hajui habari za Mungu. Kwa hiyo kwake anaona yale maisha ni tayari katika maisha yake, basi yeye ni kustarehe tu, hana mambo mengine. Kurudi kwa Mungu anakuta kama ni kujichelewesha, kama kila kitu yeye hanacho. Kwa hiyo hana sababu tena kujihangaisha na mambo ya Mungu.